Ninatamani kuona kila Mtanzania akiishi kwenye nyumba bora. Ninatamani kuona kila Mtanzania akipeleka mtoto wake shule. Ninatamani kuiona kila familia ya Mtanzania, awe tajiri, awe msomi, awe mbunge ama waziri, anapeleka watoto wake kwenye shule za umma, hapeleki watoto wake kwenye shule za English medium. Kwa sababu sisi wabunge leo hii tumejenga Tanzania ambayo sisi hatupeleki watoto wetu kwenye shule za kawaida, tunapeleka watoto wetu kwenye shule za kulipia gharama kubwa sana, tunaita international schools ama English medium. Nataka tuijenge Tanzania ambayo Watanzania sisi tuliopewa dhamana kuwaongoza wenzetu kama wabunge, kama mawaziri, kama rais, tunakuwa na imani ya kupeleka watoto wetu kwenye shule ambazo tumezijenga wenyewe Watanzania na ambazo mtoto wa maskini pia anaweza kusoma. Natamani tuijenge Tanzania ambayo elimu kutokea elimu ya chekechea mpaka kufikia elimu ya kidato cha 5 na cha 6 inakuwa bure. Hiyo ndio Tanzania tuitakayo. Natamani tuijenge Tanzania ambayo inalenga katika kuwekeza kwenye misingi ya uchumi imara unaotokana na soko la ndani lenye uhusiano wa moja kwa moja na kilimo. Zaidi ya kujenga Tanzania ambayo tunategemea mabepari na mabeberu kutoka nchi za nje, wanakuja kuwekeza kwenye nchi yetu, wanachukua madini yetu, wanachukua gesi yetu, wanatuachia asilimia 3, wanatuachia asilimia 7.5 hadi asilimia 12.5 kwenye gesi. Hiyo sio Tanzania tunataka kuijenga. Hiyo ni Tanzania ambayo tutaikataa katika utawala wa awamu ya 5 unaokuja. Kama mimi mtanipa ridhaa ya kukiwakilisha chama chetu na kushinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.